Kizuri lazima kipewe sifa yake, lakini pia ukiona kazi nzuri zinafanyika ama zinaeleweka, basi sio mbaya kuweza kuzizungumza. Karibu kwa mara nyingine, mimi hapa ni Sami Baby na niko hapa kujuza issue ambayo sasa hivi inaendelea mitandaoni kuhusiana na muziki mzuri ambao anaofanya Diamond Platnumz. Bwana Diamond kwa haraka haraka katika mwaka huu hapa na katika mwezi huu hapa wa 10 ameweza kuachia track nyingi nzuri ambazo bado zinafanya vizuri mitandaoni, lakini pia hii inaendelea kumfanya Diamond aonekane bado yeye ni mfalme mzuri kabisa katika kufikisha muziki mzuri wa Bongo Flava, lakini pia melody nzuri na uandishi mzuri ambao anaufanya Diamond Platnumz. Japokuwa tayari kuna watu ambao wakiona ameachia ngoma na yeye pia na wao pia wanaweza kuachia. Basi Diamond ameweza kuendelea kushika nafasi ya kuwa mfalme mzuri kabisa kule YouTube kwa kuweza kujikusanyia kijiji chake kutokana na zile ngoma ambazo ameweza kuziachia. Na kwa upande wa YouTube kwa kujizolea watazamaji milioni 1 kwenda mbele kwa video tatu mfululizo, kwa video ambazo aliziachia mfululizo kwa mwezi mmoja ambao ni mwezi huu hapa wa 10. Tunakumbuka pia Diamond alitoa tangazo mapema, alitoa alert yake kuhusiana na kwamba mwezi huu hapa wa 10 ni weka tuweke, kata mti panda mti. Sasa Diamond Platnumz kwenye mwezi huu hapa wa 10 alianza kuachia ngoma ya Msumari. Septemba 29, 2025 aliachia ngoma ya Msumari ambayo mpaka sasa ina views milioni 4,800,000. Baada ya hapo akatangaza mapinduzi makubwa ikiwa ni Oktoba 10 mwaka 2025 aliachia wimbo wake wa Nani ambao mpaka hivi sasa una views milioni 4,600,000. Na video ambayo ameachia hivi karibuni ni video ya Sasampa ambayo ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana mtandaoni pia, na yenyewe imekuwa na views milioni 1,200,000 mpaka sasa, kipindi ambacho ni cha muda mfupi, lakini Diamond ameweza kushikilia ufalme mzuri kule YouTube. Huku tukiangalia wasanii wengine ambao wameanza kuachia ngoma zao baada ya Diamond kuachia, akiwa Harmonize akiwa na Ibra Friendzone, lakini pia King Alikiba mwenyewe akiachia ngoma ya Sela, lakini pia Marioo naye akiachia ngoma. Sasa Diamond bado ameendelea kuonesha kwamba yeye anaweza kusimama kama mfalme mzuri kabisa wa muziki wa Bongo Flava. Mbali na hilo pia bwana Diamond waga hapoi, sasa ameachia kitu kingine na kusema kwamba yuko tayari kuweza kutoa Diamonds Are Forever Season 2, na anasema I'm excited. Lakini pia ameandika haya na kusema kwamba mapenzi yenu ni mazito kwenye kila wimbo, mmenifunza tofauti ya kupenda na kupendana. Hakika mimi na nyinyi tunapendana na washukuru sana katika kuadhimisha upendo wetu mwaka huu. Nitawafanyia Diamonds Are Forever Season 2. I'm excited, akaweka na alama ya almasi huyu Diamond Platnumz. Kwa hivyo bwana, kwa mashabiki wa muziki mzuri Diamond, mtegemee pia mapinduzi mengine makubwa kwenye soko la muziki mara baada ya Diamond kutoa shukrani kwa nyinyi mashabiki wake kwa kuachia Diamonds Are Forever. Hii ni upendo kwa sababu tu mashabiki wameweza kumuonesha support kubwa sana kutazama nyimbo zake ambazo ameziachia kwa mpigo ambazo nimekujuza, Nani, Msumari pamoja na Sasampa. Hii inaendelea kumfanya kwamba Diamond ashikilie na pamoja ya wasanii ambao wanafanya muziki mzuri nchini Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki nzima. Mimi ni Sami Baby, drop comment yako hapo, ni muhimu kuzungumzia hiki ambacho Diamond anakifanya ama amekizungumza. Je, baada ya kutoka Diamond Forever itakuwa ni moto mkali vipi kuhusiana na upinzani wake? Wataendelea kusukuma gurudumu hili la muziki kumkimbilia Diamond? Hii kazi na kuachia wewe mtazamaji, lakini pia shabiki wa muziki mzuri Bongo Flava. Kwa heri mpaka wakati mwingine, mimi ni Sami Baby na hii ni 69 Mediatz.